Mwezi uliopita wa 10 hapo wamerelease MacBook zao mpya ambazo ni so, katika hizi MacBook mpya zilizotoka, the core center, yani the center core ya hizi MacBook zimetengenezwa kwa Apple Intelligence, na wanasema kwamba katika hiyo Apple Intelligence zinakuwa zina uwezo wa kuelewa action, pia zinakuwa zinaelewa pia personal context pamoja na image generation. Katika image generation tunaona wanatumia image diagram ambazo unaweza uka generate images according to photos ambazo utakuwa unazipa pamoja na commands. Pia katika image remove of the background ambazo wewe hauzitaki, na wanasema kwamba wame implement their system ambazo inaitwa private cloud compute, kwamba katika hiyo private cloud compute ni kwamba ni servers ambazo zimewekwa katika hiyo private cloud compute, kwamba wewe hauwezi ku access even Apple au hamna mtu yote anaweza kuwa anajua na kuuliza nini model au kuna request kitu gani katika Apple Intelligence yako. iMac ni mojawapo ya product ambayo Apple wame-release. Tunaona katika iMac kuna vitu kadhaa ambavyo vimeongezwa, na katika center core ya hizi series zote za M4 kwa ajili ya Apple Intelligence, kwa zina high performance ya ku run Apple Intelligence. Na katika Apple Intelligence wanasema server zao ziko katika private cloud compute, kwamba zile server hata Apple hawajui kipo nini kinafanyika katika zile server. Apple wenyewe they don't understand kwamba wewe utakuwa una prompt kitu gani katika zile server. Na katika hii iMac ina a lot of features ambazo zimeongezwa katika hiyo. Ukiongelea in performance, zina CPU ya 10 ambayo ni 4 ni kwa ajili ya performance cores na pamoja na 6 ni kwa ajili ya efficiency core, na ni 1.7 times faster kuliko M1, na pia ni katika Neural Engine ni 3 times faster compare na M1, na katika gaming ni 2 times faster kuliko M1. So tunaona vitu vingi ambavyo viko katika hii iMac. Ukiangalia wameongeza another screen ambayo inaitwa non texture display. Hizi non texture display ni zile display ambazo ni za kisasa zaidi, kwamba zinapunguza reflection. Unaweza ukawa unaitumia ukiwa nje au ukiwa katika mazingira ambayo kunakuwa na reflection, ile inaondoa ile reflection. Vitu vingine ambavyo viko katika ile iMac ni kwenye kamera. Sasa hivi kamera ni 12 pixel, 12 megapixel. Zile 12 megapixels zinakuwa na uwezo wa kufanya desk view, kwamba unaweza ukawa unafanya video au anything ambacho kinakuwa related na video kinakuwa kinaangalia katika screen yako. Na kitu kingine ambacho kime improve ni kwamba ni uwezo wa ukiwa unafanya video call conference unakuwa position at the center. Kama mko katika group of people, mtakuwa wote mtakuwa katika center ya ile kamera. Kwa hiyo tunaona wale ambao watakuwa wanatumia Intel iMac wataenjoy sana, kwa sababu hii M4 ita boost ya performance kwa asilimia kubwa sana. Ukiangalia benchmarks zinaonyesha kwamba M4 ni ina high performance na hailinganishwi na Intel iMac, zinalinganishwa pamoja na M1. Na M1 naona ni one of the stage ambayo ilikuwa ni initial stage ya kushift kutokea Intel kwenda Apple Silicon ambazo ni is M chip. Mac Mini ni mojawapo ya product ambayo pia imetolewa na Apple. Katika Mac Mini tunaona ni imeshift kutoka Mac Mini M2 kwenda M4. Katika Mac Mini M4 tunaona size yake ni ndogo sana. Tunaona hizi MacBook hizi Mac Mini zote hizi sasa hivi ni very powerful na wanasema zina high performance.
Kwenye tukiongelea katika performance core zake ni 4 performance cores na 6 efficiency core na ni 1.4 times kuliko M2 na ni 2 times faster kuliko M1 katika game. Tunaona hizi katika Neural Engine pia ni kubwa ukilinganisha na M2. Vitu vingine ambavyo viko katika hii Mac Mini ambavyo viko very interested kwa watu wengi ni issue ya power button. Power button ni moja ya kitu ambacho kimewasurprise watu wengi sana. Tunaiona power button imewekwa kwa upande wa kulia chini katika zile Mac Mini, kitu ambacho watu hawakutarajia kwamba kingekuwa design kuweka pale, kwa sababu kulikuwa kuna sehemu nyingi ya kuweka, either wangeweka upande wa mbele, pembeni, nyuma, ingekuwa acceptable. Lakini kwa nini mtu ageuze awashe Mac Mini yake kwa kuigeuza chini? Ni mojawapo ya design za Apple alizoziamua. Tunaona pia Magic Mouse ni mojawapo ya product ambao kwa muda wa miaka mingi sana wamekuja kuiupdate na wamerudisha tena USB-C katika bottom, unaigeuza tena hivi chini, unaicha. MacBook Pro M4. Kwenye MacBook Pro M4 hizi ni more powerful computers ambazo tunaona katika series za nyuma M3 Pro, MacBook Pro M3, MacBook Pro M2 pamoja na MacBook Pro M1. Tunaona kuna big improvement kutoka M1 mpaka M4. Kwenye M4 tunaona ni inakuja katika rangi mbili ambao inakuja katika silver pamoja na space black. Zinakuja rangi mbili tu ambapo na 14 inch pamoja na 16 inch. Hizi ni MacBook Pro M4. So tukiangalia katika hizi M4 uwezo wake ni mkubwa ukilinganisha na M1 pamoja na M2 pamoja na M3. Tunaona katika hizi benchmark zake tunaona MacBook Pro M4 imekuja na uwezo wa 10 core CPU, na ambayo katika hizo 10 core CPU 4 zimekuja kwa ajili ya performance na 6 zimekuja katika efficiency, na ina 10 core GPU. GPU zake zina 10 core na M4 ni faster ukilinganisha na ni faster 1.8 faster ukilinganisha na M1, pamoja ambapo ni kurend complex skin kwenye blenders na inafika mpaka 3.4 faster, na Neural Engine ni 3 times faster than M1. Na uwezo wake mwingine ambao upo na uwezo wa kutumia display zaidi ya moja ambao ni 2 displays. Katika hii M4 Pro pia imekuja na nano texture display ambayo hiyo display ni kwa ajili ya kuzuia reflection. Kamera yake ina 12 megapixel ambazo inakuwa na uwezo wa position katika center ambayo inafanya zile video call. Tunaona AI pia inakuwa very powerful katika AI, sababu ukiangalia katika gaming ina perform vizuri mpaka usikie fan na spin umekuwa umeload heavy duty stuffs katika hii M4. So kwa wale ambao watakuwa wana shift kutoka M1 mpaka M4, it is the right time, kwa sababu ukiangalia zote zinakuwa compared, zinakuwa slightly, zinakuwa na efficiency yake ni kubwa ukilinganisha na M1, na pamoja na GPU zake zimeongezeka ukilinganisha na M1. Kwenye M4 MacBook Pro M4 Pro tunaona ni kompyuta ambayo inakuwa na uwezo mkubwa sana. Benchmark zake ni kama ina 14 core CPU ambazo 10 ni kwa ajili ya performance, then 4 ni kwa ajili ya efficiency, na ina GPU ya 24 GPU cores na ni 3 times faster ukilinganisha na M1 Pro, na kwenye Apple Intelligence is very fast ukilinganisha na hizi nyingine. Kwa hiyo tunaona katika playground unakuwa na uwezo wa image playground application una uwezo wa ku generate emoji katika Photo unaweza ukatumia clean up ku clean ambavyo hutaki katika picha yako. M4 Max, MacBook Pro M4 Max ni kompyuta ambazo zina uwezo mkubwa sana, specs zake ni top kubwa sana. Hizi MacBook zote hizi M4, MacBook Pro M4, MacBook Pro M4 Pro pamoja na MacBook Pro M4 Max. Hii M4 Max ni wanasema ni top tier, yani ina big specs, ina specs kubwa ukilinganisha na hizi nyingine zote. Katika hizi specs zake tunaona imekuja na 16 cores CPU ambazo 12 ni kwa ajili ya performance, then 4 ni kwa ajili ya efficiency, na 40 core of GPU. GPU zake ni 40 cores na ni M4 Max ni 2 times 2 faster than M1. Katika kuhitimisha, kulinganisha na Apple walivyo reveal their product, tumeona hizi M4 ni powerful chip, very powerful, zina uwezo mkubwa, na kwa recommendation niko na shauri wale ambao walikuwa wanatumia Intel MacBook N series wanaweza wakashift.